Sinakwambia
Until it happened in Kenya. Until it happened in Kenya, that's when other African countries realized, but then tunaweza fanya hii kitu.
Oh, kumbe Mimi sikuwahi jua. Sikuwahi jua itaifika ati Tanzania wanaacha kupika, wanaacha kupika nini inaitwa hizo mandazi zao kaimati.
Time ina wanachoma. Bajia kaimati.
Ati tukaandamane jamani. Nini?
I think leaders of Africa really need to start listening. Wanna imagine a whole opposition leader of Tanzania anaenda anashikwa na the whole family.
Si tumerudi basi nini colonialist.
Na jaribu kufunga opposition Kenya, hata siku haiwezi isha.
Over years.
Si kama free nani, free shule.
But Idi Amin mama.
On October the 15th, a continent paused. News broke from India. Raila Amolo Odinga, the man who carried Kenya's political hopes for generations, was gone.
This is BBC News. The former Kenyan Prime Minister Raila Odinga has died at the age of 80.
Following the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. A dark Wednesday here in the country.
The streets filled with tears, songs, and confusion.
Kenyans took to the streets of Nairobi on Wednesday to mourn the death of former Prime Minister Raila Odinga. Odinga passed away on Wednesday after suffering a heart attack in India where he was traveling. He was 8 years old. While he never became president, he was a revered figure and statesman and enjoyed a lasting following in Kenya and beyond.
Hey, baba, tutaanzia wapi?
Across the border in Tanzania, a story of its own is being written. President Samia Suluhu Hassan, once praised for her grace and humility, now stands accused of silencing critics and clearing her path with precision.
A CNN exclusive investigation has found evidence that Tanzania police killed protesters in the aftermath of a disputed election. Tanzania's general election at the end of October was the trigger for week-long protests that rocked the country. Thousands filled the streets claiming the election was unfair. In the violence that followed, many did not return home.
In Dar es Salaam, another morgue overwhelmed. The government called this video fake, but CNN verified the location as Mwananyamala Hospital. CNN analyzed dozens of videos showing protesters shot and found evidence linking security forces to the killing of civilians, as well as signs of mass graves that conceal the extent of their brutality.
Some call it strength, others call it tyranny. Either way, East Africa's leadership map is changing, and so are the rules of power.
We need freedom in my country. Why are you killing us?
In this episode, we look at the aftershocks, how Raila's death is reshaping Kenya's politics, and how Samia's unchallenged role in Tanzania may redefine what leadership looks like in the region. This is the 1% Podcast. My name is Miss Wanja Ndung'u, and let's dive into it.
1% Club, 1%, 1%, 1% 1% Club.
What do you remember about, one thing you remember about Mzee Raila Odinga, rather Baba? What I can remember is I've always heard about him since I was a toy. Since I was a kid, always heard Raila this, Raila that in the political scene.
Like forever.
So maybe we can start with Mr. Suleiman. Tell us one thing.
Yeah. First of all, Tanzania. Wewe kijana, toka hapo. Wewe kijana, toka hapo.
Mzee alikuwa anasema tupatia mamemes. Na mangoma, mabanga after banga, another banger.
Mbaya sana, mbaya sana. Manze, exactly.
Kila election, another banger. Raila TV ilikuwa TV ilikuwa ya mwaka gani?
TV Yeah, like a few years back, 22, 3 years.
Oh, because nakumbuka tulianza na chungwa.
Yeah.
Alianza akiwa chama gani? Was it KANU?
Nani?
No, hapo KANU.
Wewe unaongea kuhusu nani?
Rao.
Mzee Rao. KANU na Rao.
KANU, LDP,
Ilikuwa yeah, ona huyu jamaa hata hujui historia.
Eh. Alikuwa KANU?
Yeah.
Yeah, okay.
Mi KANU nimesikia tu kwa history. Like me ever since nimejua tu ODM.
Ilianza ikiwa chungwa, sasa imetoka ndio ikakuwa Orange Democratic Movement.
Mchungu. Mi KANU naisomaga tu kwa vitabu.
Aye.
and it's a party actually.
Yeah, it's a party. Iko, but saizi iko.
Si Gideon Moi.
Aye.
He was say he was
Mister, what's his one thing? Oh, yeah.
After kijana umetoka hapo, okay, so this kijana toka hapo.
Yeah, kijana umetoka hapo ama kijana toka hapo? Changanya ndugu.
So anyway, he was an icon basically, just a national figure.
I think we need one of his statues in around Nairobi or Kisumu or something, because he is driven. He was a visionary. He was a great man, a great. Personally, I didn't know him personally, but from what I've heard, of course, everyone has their closets, demons in their closet. So, but anyway, he was a pinnacle of Kenyan politics, probably African politics as well. And yeah, little kids that are when from this generation pia they've heard about him. I think his legacy is well spoken for. I mean, I don't really need to shed much light on that. So yeah, rest in peace, a great man, a national icon, an African legend.
Jowi!
Jowi.
Say something about Mzee.
Sasa
Mzee wa vitendawili.
India sasa sikurudi. Lakini tuko pamoja. So actually,
It's the accuracy.
Rao actually, the reality ni whether ulikuwa unampenda ama unamchukia, ni ilikuwa ngumu sana kumuavoid. He was like, sidhani kama kuta, okay, mi sijui politics sana, but as I grow up sijaisikia mtu amemuaccuse of anything bad. I'm not saying that he did nothing bad, but unapate mtu Mkenya anamwamini hiyo design, inamaanisha kuna amekuwa consistent in what he believes in. Maybe he has mistakes hapa hapa na pale, lakini ndio upate mtu almost 90, almost more than a half Kenyans believe in one person hivi, ni ngumu. Nikigrow up nakumbuka every calendar nini nini ilikuwa picha ya Rao and everybody that like ilikuwa ndio kuwa ni msee mpoa lazima ukuwe uko aligned na baba, unaona?
Yeah. Kweli.
Na it was making sense because all the way through mi sikuwahi msikia kwa mascandals nini nini. Again, I'm not saying he was a good person, but anything yenye ilikuwa inatufikia, hakuna kitu mbaya imeshainifikia ya Rao. So nitamkumbuka kwa vitu mingi alitupatia, baadaye alitupatia maholiday kibao. Sasa Kenya naenda kura.
Yeah.
Kesho hatuna kwenda kazi.
Yeah.
Unajua hiyo siku alisema wasi wasiende job. Trust me, hadi wasi hawakuambiwa hawakuenda job. And that man was powerful na sidhani kama, but I don't think, sitaki ku write off, but sidhani kama kutakuwa na msee influential in any area, wachana hata na politics, in any area Afrika mzima design yule msee, like kwa country yake hiyo design, like you're moving people, like literally unawaambia tunafanya hivi and they don't question.
Yeah.
So politically he was an icon, so hauwezi mkata, cause every politician mwenye anamsupport or mwenye ako against baba in any way wameinteract, like hiyo amebuild wase wengi politically. Sijui politics sana, but wale few najua wengi wako built naye. So wacha rest sahi, at least tuone a new figure, tuone venye politics ita reshape. And yeah, rest in peace baba Jowi.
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 Yeah.
Sema ni mimi.
Anasema ndo kusema just word on what mwalimu has said.
Okay, mimi personally naweza sema Buriani gwiji. Mi kenye nilikuwa nampendea mostly.
Msee kuna makiswahili zingine, eh?
Bye sana.
Kenye nilikuwa nampendea mostly ni mi napenda fashion actually. So kuna certain traditional attire.
Yeah.
Manzi alikuwa anavaa hivi una feel. Now that's an African king. Unaona?
Authenticity.
Na above all, everything imesema kumuhusu politically, kenye mi naweza reiterate ni I think our leaders wanafaa tu waige hiyo ile mfano. In politics hakuna permanent enemy.
Unaona? One moment alikuwa na vie against huyu, vitu zikaenda south. The other moment they are cheering up. Yeah, and kenye ili stand out kwake sana time yenye mi nimemuona ni the way alikuwa na care for the country. Ni wenyewe kuja ukae tu chini sincere. Tulienda kwa streets, hata mimi nilikuwa kwa streets. But ukiangalia the bigger picture, aliamua wacha isiende hivyo. Juu angalia situation ya Sudan. Army ikichukua uongozi, it's always a mess. Juu sasa army kuna faction nyingi. Kuna army, air land, kuna air force, kuna navy. Kila mtu anataka ku like pale juu. But now the moment inasema, okay, kuna kenye tunaweza fanya, blah blah blah. But now the leaders waliko kwa whatever formation yenye iko, I think the bigger thing yenye anafaa wafanye ni waache tu kutumia jina yake. Unaona? Ati umeamka, Raila alikuwa anataka hii, Raila alikuwa anataka hii.
Hiyo ndo agenda.
No. Wewe pia kuwa na identity. Unaona, of your own. Kama Raila alikuwa anataka hii, hata sisi wananchi tunajua alikuwa anataka hii. But wewe tufanyie kwanza ndio tuseme amefanya venye Raila alikuwa anadai.
Yeah.
The Tanzania police killed protesters in the aftermath of a disputed election. Tanzania's general election at the end of October was the trigger for week-long protests that rocked the country. Thousands filled the streets claiming the election was unfair. In the violence that followed, many did not return home.
The world of entertainment, entertainment unites everyone.
Yeah.
Be it football, be it rugby, music, acting, anything entertainment. They have masses behind them. So, tell you me, ile point yenyewe nasikia unakuja kwa campaign, then tuko hapo.
But Tanzanians are cowards.
Tuko tu pale gate tunasikia, manze, kuna Toxic, kuna Scar, kuna Kali.
Haraka.
Unajua these are people wenye huku kwa ground wako na influence.
Uko na influence.
Yeah.
For example, sasa hivi Vybz Kartel akuja perform Kenya. Ata make it a standstill. Sababu kuna design yenye people walienda wakamuworship.
Yeah.
So the moment yenye the Tanzanian government ili notice there's potential in using these people.
By the way, notice kitambo sana.
Unaona? To pass our message. It's simple.
Yeah.
Actually,
Waite, wakanje pesa kidogo ama nini, negotiate deals with them. Unaona? Maybe wewe kuja perform ile biashara yako ya pale na kupatia hiyo land. So you just go and perform. After usha perform, wewe umeaje watu upigie huu kura. No, you see, that is where we
True.
Is it not the same thing with what kina people like Ben Githae were doing?
get it wrong.
Oh, Ruto, yeah.
Si ni hivyo. Ni ile sasa the only difference.
No, that's cowardice. Tanzanians are just cowards.
Sasa the only difference ni maybe Ben Githae ako na ile mass, ako na pull ile mass ya Kenya mzima.
Crowd. Oh, because he was for a specific tribe.
Do you know Diamond ni mtu is an East African figure.
Yeah, it's international.
International.
Unaona? So ukiweka Diamond on your side, of course kuna high chances umepull almost everyone to
Yes.
See, Diamond only, imagine
your side. Like
Alafu ame
he uses Diamond, Alikiba, all the artists, unaona wakubwa wote.
all the big guys. Diamond is just an
Sasa hii Kenya imekuja, Nyasha kwa hapo, Sauti Sol, sijui
Sauti Sol wako hapo.
But you see the difference is sisi na wao as watu wetu they stand for the truth.
Kodong, sijui Toxic.
True.
Akina Nyash wana criticize the government, akina Sauti Sol, akina nani.
Yeah.
That's when unashangaa.
But sasa Diamond sahii na akina Alikiba and the friends wame escape Tanzania, wako huko demonstrations.
Be in Kenya.
Yeah, wako huko wana chill.
Sasa uta demonstrate against your boss.
Sasa kwani artist wetu wanafanyanga aje?
Si juu hawakuangi na government.
Si wanakuja kwa streets.
Unaona sasa Diamond ever since he's been in government, Harmonize,
Hiyo sasa inaitwa cowardice behavior.
I'll disagree.
what? So
Juu,
Ah, why?
we
Ngoja.
aya.
will protest against your boss. Unajua ingeanza na principles zao za kusema mi ni artist, so I'll be neutral. If something happens good about government, I'll talk about it. Kama kuna kitu mbaya, I'll also talk about it. But sasa they are part of the full, like hao ni part wako kwa paycheck ya government.
Part of the problem.
Unaona? So inamaanisha wana influence the other people to believe that everything is well. Now the problem imetokea mali seme hao pia wameanza kupata akili kidogo, tuseme
But si kila mtu.
Wala imefika tu extreme. Si kila mtu, but at least number is improving. Mi sikuwahi jua itaifika ati Tanzania
Tanzania straight
Namba za improve.
wanaacha kupika nini inaitwa hizo mandazi za kaimati.
wanachoma. Bajia kaimati.
Ati tukaandamane jamani. Nini? Ai, Diamond ashasema bana.
Haya, you don't
Diamond ashasema.
Diamond ashasema.
know mbona na disagree.
Sai ni noma. Sasa unaona kuna hiyo awareness, but I think pia
Ni sisi tumewasaidia.
pale Samia alikosea, with all due respect, mimi najua naheshimu president.
Wamama, so heshima wamama.
Usininukuu vibaya. Hi guys, it's your boy Bura One. I'm a Kenyan artist.
Aina reverse, aina re, aina reverse, aina re, aina reverse, aina re.
So it's nimekuwa kwa hii podcast for the first time. Inifurahisha sana. As an artist, nimelearn a lot of things, meet great people, and it's your time. It's your turn now to join us. Go subscribe ndio upate more episodes of the same. Bora moja straight out Kawagware. Mimi najua naheshimu president.
Wamama, so heshima wamama.
Usininukuu vibaya. So I think aliona venye Watanzania hawako na shida, si ati imaanishi kulikuwa poa, but sasa ndio nimeanza kuona hawakuwa mafala, they just didn't have that time.
Karen.
But
The time.
Shit.
kufika hiyo point ya kuambia mtu ati ni mimi peke yangu ndo na run, at least hapo waliona bana, hii umeniibia simu ukaenda nikakuacha, lakini kurudi na hiyo simu bezi yangu na unaniambia hakuna kitu nitafanya.
Anakuja without being account.
Hata hiyo tululu uko nayo leta. Ndio hapo umesoma. Sasa like he went too far. So she went too far. Mali kusema ni ana run peke yake. That's where the problem came. Na sasa unajua kuna tu watu wanangojanga tu waguzwe mahali. Lakini ni venye tu tumesema wamekuwa wakitumia ati. So tumekuwa kidogo, unajua hatuja pay attention to their country. So maybe kwa ground kumekuwa na hizi
Yeah. Oh, by the way, yeah.
Tofauti, yeah, it's been boiling.
lakini sasa unajua sasa we follow Diamond. Ukitaka kujua Tanzania we follow Diamond, we follow Harmonize, and these are the people influencing the lifestyle ya Tanzania. So we are tempted to believe everything is okay. But sasa imeboil hadi tumeanza kuona hey, hata kumbe kuna activist Tanzania. Mimi sikuwahi jua kuna activist.
No, mi nilijua kuna activist ile time ya
Me, no.
Mimi sikuwahi jua.
kina, unakumbuka kina Boniface Mwangi walikuwa wamefungiwa huko? That's the time.
Si ni this year, si this year.
Yeah.
Umejua activists have been there.
Eh. Eh.
Wamekuwa like forever, man.
Ndio nasema hatujaiona that side.
Huyu Tundu Lissu mmoja mwenye ako ndani. Huyu mtu ameshikwa mara nyingi sana.
Wakati Tundu Lissu amekuwa tu opposition leader, si activist.
Exactly. But kuna difference.
Like activist ka nani, ka Omtatah hivi.
Wamekuwa nao.
Yeah.
But sasa wamekuwa nao.
Lakini unaona they've never shown up that side. Niko very sure Omtatah anajulikana Tanzania.
Everywhere,
Yeah.
Very sure.
hapa na man challenging the whole government.
But
Niko very sure.
you know Kenya inakuanga on some next level stuff.
True.
Africa, nani watu wengi wanakuanga. Let me tell you, the greatest opposition person I used to know from another country was Bobi Wine.
Yeah.
Was Bobi Wine growing up. What Tanzania ushaisikia opposition?
Mimi hata Bobi Wine nimemjua juzi.
Rwanda ushaisikia opposition? Mimi hata sijui mtu anaendelea Rwanda.
Huko na actually huko we just know their people wakiwa huko kwetu.
I know Burundi unajua hata president wa Burundi.
I'm very sure hata watu hawajui watu wenye wako huko.
Nasikia jamani.
Exactly.
Burundi hata unajua president wa Burundi.
Sikia jamani, nimekuja kuuza hizi ngumu.
Juzi ndio nilijua president wa Madagascar, sijui na vitu zina happen huko.
Kwetu ni kubwa.
No, like it has never been as pronounced.
Sina kwambia
Until it happened in Kenya. Until it happened in Kenya, that's when other African countries realized, but then tunaweza fanya hii kitu.
Oh, kumbe ni possible. Ni possible.
The reason why na feel imekuwa hivyo ni the other countries and nations wamekuwa to ile point ya these people exist, but then hawana the mass following. No.
No, but you know, Kenyans were very audible.
Hata Omtatah hana.
Even on social media, even from Uhunye's time, when Kenya didn't have like,
Tuko na audacity.
Yeah, true.
tuko na audacity ingine tunachukua jirani ya watchman na hapo chini unapita ukichukua ya taa ukile anajaza maji. But you see, Kenyans were very, very loud, even on social media, even during Uhunye's time, I wouldn't say Kenya was very bad. Like life was flowing, watu wako wanalia sana, wanalala njaa, people are very jobless. Sasa walikuwa na vitu wanafanya, unapatana Kavali na Sule, matime. But now, Kenyans still were saying some things kwa mtandao, bado walikuwa wanarusha rusha tu midomo, sijui kuna Miguna, I'm not boarding na like hizo vitu.
Yeah.
Like other countries sikuwa naona za Afrika wakishughulika.
True.
Exactly.
That's what I'm saying. Like Kenya is very bold.
And
Then unaona tunatumiwa kama, okay, to them Kenya ina exactly SI ni mbaya sana.
SI unit. Binadamu. SI unit of trouble.
Unaona, juu I was listening to Museveni.
Yeah. Mm-hmm.
Okay, he's sort of a comedian. He's like, for real, unaona ukimsikiza in detail,
Kama tu president wetu.
Mm.
Museveni is one big comedian.
True.
He's like, oh, you know those people from Kenya, na hii English yao fulani.
You know those people. Mm-hmm.
Hao watu wa Kenya, wako na tabia mbaya, msikuwe kama hao. So imagine a student mdogo, mtoto mdogo ako from nursery, anafunzwa, unaona, anapewa ile akili inafidiwa.
Wanatudemonize.
Mm.
Anyone from Kenya, hiyo ni bad example, unaona.
You fear them.
Hao watu ni watu wabaya. Ni kama sahii niseme nani ni mbaya. For example, sahii you try kuambia Gen Z, mnataka kuniconvince ati hii government ni poa. Ni poa. I'll be like, no. Kama ni poa, maybe just a small percentage. Sasa hiyo ndo narrative yenye inatumika huku kwingine. That's why unapata like opposition yao haiko strong juu people being silenced. Wanna imagine a whole opposition leader of Tanzania anaenda anashikwa na the whole family.
True.
The whole family
Na anamaliza
Sisi sikie.
haikuwa part of it completely.
Mm. Na si tumerudi basi nini colonialist.
mwezi huko alifungwa for how long?
Amekaa like over years.
Jaribu kufunga opposition Kenya hata siku haiwezi isha.
Si kama free nani?
Bora news imefika.
Boniface Mwangi.
Achana na Boniface
Bora news.
Free Sule.
Mwangi. Saa hii Donda amekataa kushikwa na karao. Ameshikwa, ameingizwa pale.
Eh.
Kila mtu atahead huko.
True.
Unaona? So but exactly.
Umeenda mbali msee wa nduthi. Wanatoka hadi Nyeri sasa.
But whatever I feel na the leadership of Tanzania ni ile wamekuwa awake sahi, at least wanakam kurealize when things are pressing you, you need to speak.
Nita hadi Nyeri na umeshikwa Kariobangi. Mm. Mm. Wameanza. Mm.
Unaona?
Yeah.
But then president pia alifanya one big mistake of which inapata all African leaders, they really downplay the noises, the small
True.
Mm.
voices.
Wanakuwa detached na
Wanai downplay until inaenda inalipuka. Sahii na investor wants to go to Tanzania, already wenye walikuwa they are moving out.
ndo wana realize.
Na the same thing happened with Kenya.
Yeah. And again, we lost so many companies.
So unaona it's just a circle yenye ikitoka pale itanikuta tu na pia wewe itakukuta tu.
Kienda Tetezi na Omo.
Na exactly, I realize this is a circus.
Yeah.
Unaget? You're just boarding.
Yeah.
Inakuja una board, but it's the same thing.
Mm.
Which Tanzania, no.
But Idi Amin Mama.
Chunga usikuwe extradited.
Yeah. Hey,
Okay, me, I'm not actually afraid because you live once, you die once. So I mean, okay, just she's a really peculiar, but she's following the script.
what?
I mean, she's playing her, and she's a boy.
True. Kuna ni character.
Yeah, but let's just, I mean, they have their own problem, they have their own shit to deal with. We also have our own shit. But sisi, hey man, I don't know.
Can never be us.
Tunaweza allow hiyo story kweli, bro.
Can never be us.
Yeah.
Easy.
Unaambiwa mtu anakupush mpaka ile limit anaona unaweza entertain. So I think amekuwa akipush limits, anaona hana shida.
Exactly.
Wako sawa.
Ni sasa.
Wana finya kidogo.
Anasukuma tena, acha atatufungia vitu, hakuna kitu atafanya.
Then akaona, I realize,
Sasa oh. Yaani
This is an accident.
this is a accident.
umeguza mlima.
Yeah.
Umeguza mlima. So yeah, but vitu zitakuwa poa na ni lesson pia, na ni lesson, ni lesson.
Lakini Africa, I think most of the people that could actually fight for the countries, or rather do a lot of things, wase huchoka wanaamua, "Ah, acha niondoke." Because I mean, how many people do we know that have gone abroad because they're like, I can't put up with this nonsense.
Like, ako like, acha niende, ile siku mtajipanga tutarudi. Like watu wanaenda wakirushia mkono. Tutarusha mikono wangapi?
Unfortunately, hiyo haiwezi change country. Na unfortunately, hatuwezi fanya hivyo kila mtu. So point ni nini?
Exactly.
Tunapitia hiyo shit kila siku. Kuna tu time inafika unasema no, kama mbaya mbaya.
Yeah.
Sasa ukirealize kwa map ya like politics in Africa, there is Gen Z demonstration in Morocco.
Kama mbaya mbaya.
Actually wana demonstrate.
Morocco pia.
Yeah.
Wow.
Morocco wana plan to have World Cup there. So everything, instead of building hospitals, schools, gava imechukua pesa yote imeweka kwa study.
Wanajenga stadium. Kila mtu tu akuwe footballer sasa.
Ukitoka huko ukikuja Egypt kuna certain demonstration inaendelea.
Ah.
Ukitoka huko kuja the likes of Sudan, it's a kingdom, but they have a president too.
But Morocco is a kingdom, sio? Yeah, it is. Yeah.
President ni sasa na involve kwa hizi mambo zingine. Ukienda Egypt, so I feel there's a rise.
Wait, but si kukiwa na kingdom kuna kuja kunakuwa na prime minister. Not necessarily.
They have like president, prime minister.
Ah, okay.
Okay.
So necessarily whatever is happening in Africa, mi naweza sema the young people are awakened big time na wanakuja na a certain force yenye ukisit down
Awakening. Awakening.
The revolution.
as a leader mwenye ako na akili
True.
will either listen to them or just go home. Juu huwezi ni tell we have presidents. There was this Gabon president ama ni wapi ako 90 something years.
Boss, hadi Cameroon.
Imagine kucampaign Cameroon actually.
Ametuma wife.
Kucampaign no, anatuma statue of him.
Cameroon president, opposition leader, wote wako 90s bro. 80.
Ametuma statue of him.
Ati juu ni mzee sana hizi tembea hizi enda.
Juu na the saddest part, he has never ruled Cameroon akiwa Cameroon, ako France.
And they're entertaining that shit.
What do you mean?
No, ako France.
What the hell?
And this thing is happening. So I feel as youth, naona venye Tanzania, Kenya ilianza, Tanzania is going.
It had to be Kenya first.
Soon enough, haitakuwa so long, mtasikia Tanzania, Uganda pia kumewaka.
Ni time.
Unaona?
Hata South Sudan.
Uganda washeni.
Unaona the moment yenye tumeanza hivyo, the moment yenye imeanza hivyo, I think Africa itakuwa a better place.
United. Because now people all, actually, if you get all African youths, everyone has the same agenda.
True.
We want better living conditions. We want our countries to be better. We don't want to go away. We want to stay home. But can we build this home and make it what we expect it to be, or rather, you know, what it should be?
True. Exactly.
Because, I mean, si hizi vitu mnafaa kuwa nazo juu ni kwenu nyumbani.
True.
It's home.
Ni basic needs. Si ati tunaitisha leta moon.
Tunachukua gold tunaenda kuuza German.
Alafu Kenya itasaidia.
Gold yenyu.
Kenya inafanya hii revolution.
Inasaidia.
Inafanya pia hii revolution ina work kidogo. Ni we are not attached to the past. Hatuko attached to a certain belief.
It's true.
Hatuko attached to a certain
But kuna past pia, the good kind, ile dust kidogo.
the necessary ones.
Ile yenye,
Unasema yani we are not attached.
oh yeah.
Tunajua kitu hii ni fiti. You don't need to tell me umse ni mpoa.
We know how to distinguish hii na hii.
Unaona, you don't need to tell me.
Tunachukua hii.
I don't need to listen to you about this guy.
True.
Unaona? Najua hata kama unaniambia ni mbaya, it's good you told me, but I need to listen to this guy. So tuko hiyo generation yenyewe we are not influenced easily. You need to be read. So unaona hiyo inatusaidia sahii kudeal hata na sisi ni ngumu.
Imagine umecause such a situation in the country. Investors wanatoka. Vijana watakosa kazi. Hata hao wasanii wao already kuna venye touch na grao si poa.
It will take time.
Unaona? Biashara zao zilichomeka. I think leaders of Africa really need to start listening. Unaona? Wache kupuuza the petty things. They're like, your kids hauna experience, huwezi listen to whatever. But then ukikuja kuangalia, these are the same people wakikuja kwa space yenye kuna youths, wanasema, you're the leaders of tomorrow. Now already that tomorrow wamesha occupy. Even in death they are occupied.
Hata before ifike. Yeah.
Unaget? So I believe whatever is happening in Tanzania, si good at all. People have died and it's really sad. The same situation happened in Kenya. I thought ikiwa Kenya inafaa ikuwe like a learning lesson to other African states. The moment we start doing good is the moment tutajibuild as Africa in terms of leadership, in terms of everything. But sasa sahi watu wanakimbia TZ wakuje Kenya. We are Africans. Why should we be refugees in our own land?
Kweli.
But unajua siku moja watu wanaweza amka waamue, you know what, hatutaki hata hao leaders, tushikane na hao nchi jirani na hiyo ingine muamue. Nyinyi wote kujeni tuachie hapo ka space.
Mtuambie hata hizi sheria zenyu.
Tuandike mpya.
Si hata nyinyi mzitambui. Hata si hatuzitambui.
But you see, like, there's strength in numbers.
Kweli.
Because will they wake up one day and decide, let's kill all of Africa?
Nah.
They can't do that. They can't do that.
They'll kill you.
So if
But still, even if they kill you, they won't kill the dream.
that's the thing. But you see, you need to have a solid manifesto.
I have a dream. Yeah.
You need to have a solid manifesto. Like this is a plan. You need to have a roadmap. Unaona kama kwa cartoon venye kuna treasure hunt. Si treasure inakuwa imemakiwa X.
Mm. Yeah.
Na kuna mahali anaelekea, anajua mimi naenda mahali fulani. Huwezi kuwa tu ni yo, ni nini, what's going on na ujui.
Kwanza mie
Lazima mkuwe mko na target. Mko na target na this is how we're gonna do it, this is how it's gonna happen.
Mm.
Ikikataa hiyo kuna plan B, kuna plan C. That's the only way to succeed. Hii mambo tu ya kelele kelele na hakuna mwelekeo, hakuna mahali tunaenda.
Yeah, but on that note, sijui tukoaje, but on conclusion, niko na swali moja. Ni nini ungependa kuona ama ungependa kuambia like our brothers there, no, and our sisters wenye wako huko? Just something short tu.
Suleiman,
Viva, viva. Ni nyinyi tu, hiyo ni nchi yenu.
ashikilia hapo.
wako na cheat code.
Wewe ukikataa kutokea, shauri yako. Watoto wako ndio wataka.
Nchi ni sisi.
Yeah. So keep the fight, keep the good fight. And yeah, we'll get there. Inshallah. Yeah.
Ameambia viva, msisimame, the movement must go on.
Yeah, viva. Yeah, man.
No, but then again, the country is for the people. This is the land of our forefathers. Hatuendi mahali. Hatuendi mahali. East or west, home is the best. Hata uende wapi, si unarudingi kwenu nyumbani. Hata kukiharibika unaamua, hata turudi kwa mahali.
Mm.
You know, una move back in.
Mm-mm.
Nisongee tu kidogo. So that means you can't go anywhere else. Ni nchi yenu.
Mm.
Fix.
You gotta fix your nation. You guys need to know how to work it out.
Mm-hmm.
But Africa as a whole, like I said last time, needs a laxative. Push out all the bad things before you start eating new things. Viva.
Good, yeah. Viva, viva.
Yeah.
Okay, hata Kenya naweza waambia jamani, jamani wabongo, Watanzania wenzangu.
Binadamu.
255.
Ni 255. Ningesema ni
Hebu hata wimbo msanii. Inspire na wimbo.
jamani, tulia.
Toa kitu. Yeah.
Ningesema ni problem haijaanza sahi. Ndio Samia, ndio kiongozi wenu afike mahali amewaweka hapo, mliruhusu.
But it ends with us.
Naweza sema ni mlipofika, shikilieni hapo, msilale, shikilia hapo na msiwahi rudi nyuma, na msikubali vitu yani sema aje, kuna vitu mmeentertain kwa hao wanasiasa, that's why wamefika hiyo point wakawadharau tu that. Hiyo ni madharau, mimi naweza sema hiyo ni madharau. Upatie mtu tu hiyo freedom yake, aongee kitu anaongea, kama ni kuvotia huyo mtu na lose, atasema nili lose vote lakini alikuwa so naweza sema msikubali ifike hapo in short.
At least, yeah.
Lakini mnaendelea, at least for the first time tumeona kumbe mnakasirika. Kumbe huwa mnajam, si najua jamani nyinyi ni wapole.
Hey.
Najua nyinyi ni wapole. Lakini good job, hope president amelearn lesson pia na ata act in a better way
In the near.
in the future, yeah.
Yeah.
Mimi naweza sema Africa is our business.
Yeah.
And one day we will be there.
Yeah.